بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله معاشر المسلمين، bado tuendelea na qasasul anbiya, visa vya mitume alayhimussalam, na bado tuko katika kumweleza Nabii Allahi Adam alayhi salam. Jana tulieleza Nabii Allahi Adam alayhi salam alichaguliwa kwa yeye ndiyo kiongozi katika ardhi kama hii ambaye leo sisi tuko juu yake, na tukanena kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Nabii Allahi Adam, hakuwachagua malaika kwa wao ni viongozi. Pale walipokuwa wao pia wanataka wao wawe ndio viongozi, wakamwambia Allah subhana, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mola akawambia qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo Nabii Allahi Adam akastahiki kuwa ni khalifatullahi fil ardhi, yeye ndiyo khalifa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi kama hii. Na alipokuwa Nabii Allahi Adam alayhi salam alifunzwa majina ya mambo yote, na wale malaika walifunzwa kama tulivyosema, lakini malaika walifeli pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia qala ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin, wakashindwa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndo ikaja marhala ya Sayyiduna Adam, na yeye akaambiwa ya Adamu ambiuhum biasmaihim, falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Nabii Allahi Adam kuwaeleza malaika kila kitu, majina ya kila kitu katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma kana wa ma yakun, na yale ambayo kwamba yashakuwa na yale ambayo kwamba itakuja kuwa, Mwenyezi Mungu akampa zawadi kubwa Nabii Allahi Adam alayhi salam pale alipoambia malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama. Kumbuka Muhammad, pale tuliponena kuambia malaika msujudieni Nabii Allahi Adam, fasajadu, malaika wote wakamsujudia Nabii Allahi Adam.
Illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, isipokuwa Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, akawa na kibri, akawa ni miongoni mwa wale makafiri, waliyadhu billahi min dhalik. Na hapa ndiyo jana tumechukua ahadi tukasema tutakuja kuzungumza leo kwa nini Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Jawabu, qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah. Al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir anasema laqad sharrafa Allahu Adama bi arba'ati tashrifatin. Nabii Allahi Adam alayhi salam, Mola subhana alimpa sharaf na alimtukuza na mambo manne. Jambo la kwanza, khalaqahu biyadihi, Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam kupitia mkono wake. Na ushahidi ya maneno kama haya ni pale aliposema Mwenyezi Mungu kuwauliza Ibilisi ambao kwamba yeye amekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, ma mana'aka an tasjuda biyadayya lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani kilichokuzuia wewe Ibilisi kutomsujudia Nabii Allahi Adam? Nabii Allahi Adam ambao kwamba nimemuumba na mkono wangu kwa dhati yangu, eh? Mkono sio huu tuliokusudia tuliokuwa nayo sisi, eh? Sasa hii ni jambo la kwanza, khalaqahu biyadi, Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam kupitia dhati yake na mkono wake. Na jambo la pili, nafakha fihi min ruhi, Mwenyezi Mungu alivuzia kwa Nabii Allahi Adam kutokamana na roho yake. Na ushahidi wa haya maneno ni pale aliposema Mwenyezi Mungu, fa idha sawaituhum, pindi nikimweka sawa huyu Adam, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikafuzia kwa huyu Nabii Allahi Adam kutokamana na roho yangu, faqa'u lahu sajidina, basi pomokeni kwa huyu Adam fil hali ya kusujudu, msujudie Nabii Allahi Adam. Mahalu shahid, wa nafakhtu fihi min ruhi. Na jambo la tatu, asjada lahu malaikatah, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wake wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam. Na ushahidi ni ile aya ambayo kwamba tulisoma jana, waallama, pale tuliposema au tulioisoma pia sasa, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama. Na jambo la nne, allamahu lasmaa kullaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Nabii Allahi Adam au alimfunza Nabii Allahi Adam majina ya kila kitu, na ushahidi waallama Adam alasmaa kullaha, hiyo ndo ushahidi. Sasa hadhihi alataya arrabbaniya, haya hizi vipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Nabii Allahi Adam amemuumba na mkono wake, yani dhati yake, amemfuzia roho yake. Kisha jambo la tatu, amewaamrisha malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam. Kisha jambo la nne, allamahu alasmaa, alimfunza Nabii Allahi Adam majina ya kila kitu. Sasa haya mambo yote, hii ni neema aliyokuwa nayo Nabii Allahi Adam, tad'u al-insana ila alhasad. Na hii ndio jibu kwa nini Ibilisi hakumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Mtu siku yoyote anapokuwa na neema anahusudiwa. Sasa Nabii Allahi Adam alipokuwa amepewa neema nyingi na Mola Subhana, neema ya kwanza tumesema, kwanza aliumbwa na mkono wa Mola Subhana, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu amemuumba. Kisha Mwenyezi Mungu akavuzia kwa Nabii Allahi Adam roho yake. Kisha Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wote wamsujudia Nabii Allahi Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akamfunza Nabii Allahi Adam majina ya kila kitu, majina ya kila kitu. Sasa lazima mtu anapokuwa na neema atakwenda kuhusudiwa tu, na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza akatuambia, istainu hawaijakum bilkitman, munapokuwa na haja zenu Msidhihirishe kwa watu, ficheni zile haja. Una neema fulani au kuna kazi fulani wataka kufungua, usiende kwa kila mmoja ukamweleza, waonaje mimi kuna kazi nataka kufungua, waonaje kuna jambo ambalo kwamba mimi nataka kufanya. La, la, istainu hawaijakum bilkitman. Kisha Mtume anakuambia fa inna kulli dhi ni'matin mahsuda, hakika kila neema ni yenye kuhusudiwa. Kila neema uonayo katika ulimwengu wewe utakwenda kuhusudiwa na watu ambao kwamba si wazuri, ambao kwamba hawana aqida salima ndani ya nyoyo zao, kama huyu Iblis. Sababu ya kutomsujudia Nabii Allahi Adam, alipomwona Nabii Allahi Adam amepewa neema nyingi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akasema vipi nitamsujudia kiumbe kama huyu? Kwa nini? Kwa sababu ya hasad. Na ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanatuambia wa awwalu ma'siyatin usiya Allahu biha alkibru walhasadu, na maasiya ya kwanza kabisa aloasiwa Mwenyezi Mungu huko mbinguni, maasi ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu aliasiwa na maasi ya kibri na hasadin. Amara Allahu almalaikata an yasjudu lihadha almakhluq almukarrami, Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wamsujudie huyu kiumbe alotukuzwa na Allah ambayo ni Nabii Allahi Adam. Lakini annatija iliyopatikana, fasajadu, wale malaika wote wakasujudu, illa ibilisa aba wastakbara min alkafirin. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile kibri na hasadi aliyokuwa nayo Ibilisi kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Ndugu zangu, Iblis ukisoma ayat kama hizi utaona amefanya mambo mengi sana ya kijinga. Mambo mengi sana ya kijinga aliyofanya ni mengi sana katika ayat kama hizi. Kisha tunaambiwa wal insanu, na binadamu, idha asa Allaha, pindi anapomwasi Allah, qadathu almasiyatu ila masiyatin ukhra, ile maasiya aloifanya itampeleka kwenye maasiya nyingine. Yani mimi labda nimesimama nikafanya dhambi moja au maasia moja, ile maasia itanipelekea niende nifanye maasia nyingine. Ukishaingia tu kwenye maasia ujue basi, ujue ni utaanza kuzoea kidogo kidogo mpaka utafika daraja wewe ni muasi mkubwa katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman asa Allah, yoyote mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fataha ala nafsihi baba dhulma, huyo mtu amejifungulia juu ya nafsi yake mlango wa giza. Wabitali fasawfa yaghriqu fil ma'siyati shay'an fa shay'a, basi natija inayofuata yule mtu atakwenda kughariki katika maasi ya kidogo kidogo. Leo atafanya hili, kesho ataongeza. Ukishajaribu kuingia tu kwenye maasi, basi ujue si rahisi tena kurudi nyuma, utakwenda kufanya kidogo kidogo mpaka kama nilivyosema uwe ni muasi mkubwa sana. Irtakaba iblisu hamaqatin mutaaddida, Ibilisi alikwenda kufanya maasia. Katika maasia kama hili alioifanya, akafanya mambo mengi ya kijinga ambao kwamba yartakibuha kathiru minan nasi alyawm, ambao kwamba maasi hayo alioifanya Ibilisi leo wengi katika watu na wao wamesimama na maasi aliosimama nayo Iblis alayhi la'natullah. Hamaqatul ula, ujinga wa kwanza aliofanya na huyu Ibilisi, annahu rafadha sujuda li Adama, kwamba yeye alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Wa rafdhu sujudi li Adama rafdhu li awamirillah, na kule kukataa kumsujudia Nabii Allahi Adam ndio kukataa amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wangapi leo wanavunja amri ya Mola subhanahu wa ta'ala? Angalieni hapa tunaambiwa kwamba Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, lakini leo sisi hatukatai kumsujudia Nabii Allahi Adam leo. Sisi leo tuwakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.
Dakika 5 ya kuja kutekeleza swala moja inakuwa ni shida kwetu sisi. Sasa suala, ikiwa Nabii Allahi huyu Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam ambao kwamba ni kiumbe, sisi leo tunakataa kumsujudia Al-Khaliq. Ibilisi alikuwa amekataa kumsujudia al-makhluqu, kiumbe. Sisi leo tunakataa kumsujudia Al-Khaliq, muumba ambao kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani ambao kwamba hali yake ni mbaya zaidi kuliko mwingine? Bila shaka sisi tuna maasi makubwa zaidi kuliko hata huyo Ibilisi. Sasa jambo la kwanza, Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, pamoja kwamba hakuangalia yeye anavunja amri ya nani. Yeye alisema tu mimi siwezi kumsujudia huyu. Hakuangalia ni nani ambao kwamba anampa amri amsujudie Nabii Allahi Adam. Na jambo la pili au ujinga wa pili alofanya huyu Iblis alayhi la'natullah, annahu barrara ma'siyatah. Annahu barrara ma'siyata, maanahu, maana yake ni nini? Dhakara al-asbaba. Alipokataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, akatoa sababu fulani, walhujaja, na akatoa huja fulani, allati, ambayo kwamba tubihu lahu alqiyama biha, ambayo kwamba inamuhalalishia yeye kule kutomsujudia Nabii Allahi Adam. Yani akawa na sababu fulani, akasema mimi niko na huja fulani, niko na asbabu fulani ya kutomsujudia Nabii Allahi Adam, na mimi niko katika usawa, niko katika haki. Yani akaona si chochote si lolote kule kukataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Anasema ulama wanasema hunaka man yaqa'u fil ma'siyah. Leo katika ulimwengu wengi sana wanaingia katika maasi, hakuna aliosalimika na madhambi. Mimi nafanya madhambi, wewe unaokaa kunisikiliza wafanya madhambi, yani kila mmoja. Malladhi ma saa qattu, ni nani ambaye kwamba hajawahi kukosea kabisa? Wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye kwamba ana mema peke yake, ana mazuri peke yake, hana maasia, hana madhambi? Hakuna aliosalimika na madhambi illa ni yule ambaye kwamba habata alaihi Jibrilu, alishukiwa na Jibrili, nayo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume peke yake hana madhambi, sote tuna madhambi. Lakini anasema kuna baadhi ya watu wanaingia katika maasiya, lakini wayatubu ila Allah. Anapoingia katika maasiya anatubu kwa Allah subhana, wayandamu alaiha, na anakwenda kujuta juu ya maasi kama ile. Lakini huyu ni mtu wa kwanza, akiingia kwenye madhambi anaregesha toba, anakwenda kujuta, anasema laiti mimi singefanya madhambi, nitamwambia nini Allah kesho siku ya Kiyama? Lakini kuna watu wengine, wa hunaka man yuhawilu tabrira almaasiya, lakini kuna wengine wanapoingia katika maasiya wanajaribu kujitafutia baadhi za asbab, baadhi za hoja. Mimi niko sawa katika kufanya maasi kama haya. Falladhi yasriqu yubarriru sariqata, yule ambao kwamba anaiba leo anataka kujihalalishia, anatafuta sababu au asbabu ya kujihalalishia uwizi kama ule. Walladhi yakdhibu, na yule ambao kwamba anazungumza urongo leo, basi na yeye anajitafutia sababu, mimi niko sawa bana, niko sawa katika kule na urongo hapa. Walmar'atu allati, na mwanamke ambaye kwamba takhla'u hijabaha, anavua hijabu yake, tubarriru khilaa hijabiha, na yeye anajitafutia sababu na hujja ambazo kwamba zitakwenda kumhalalishia kule kuvua hijabu. Anaweza kukuambia kuvua hijabu si, yani kuvaa hijabu katika sheria ya Uislamu si haramu bana, si haramu mtu kuvua hijabu, na wala si wajib mtu kule kwenda kuvaa hijabu na vitu kama hivyo vingi sana. Kuna baadhi ya watu leo wanakula riba, waliyadhu billahi min dhalik, wanaona si chochote si lolote, wanajitafutia asbab. Sasa ikiwa hali ni hii, ndugu zangu, sote basi itakuwa tunafanya ile kazi Ambayo kwamba Ibilisi amefanya. Ibilisi kazi aloifanya, amefanya maasi kisha akajitafutia asbab, na ambayo kwamba nitaeleza, akakuwa na kazi ambayo kwamba ya kujitafutia asbab, na asbabu na kazi kama hiyo allati taradathu ibilisa min rahmatillah, alipokwenda kufanya maasi na akajitafutia asbabu ya kwenda kufanya maasi kama hizo na kutaja huja ambayo kwamba yeye yuko katika usawa, ikamfukuza jambo kama ile kutokamana na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa iblisu alkhata'u alakbaru min adami sujudi, Ibilisi alipofanya kosa kubwa ya kutomsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam, barara maasiyata, alijitafutia asbabu ya maasiya yake. Yuhawilu an yajida adillatan ala annahu faala shay'an muhiqa, amejaribu apate dalili yoyote ambayo kwamba itampa yeye kwamba yeye amefanya jambo la usawa, ala annahu faala ma fihi alhikma, kwamba yeye amefanya jambo ambalo kwamba ndani yake kuna hikma. Lakini kanat natijatu, natija ikawa anna Allah azza wa jalla taradahu min rahmati, Mwenyezi Mungu amemfukuza Ibilisi kutokamana na rahma yake, kutokamana na pepo yake. Ndugu zangu, ikawa Mwenyezi Mungu amemlani Ibilisi mpaka siku ya mwisho. Yani yeye hakuasi tu, baada ya kuasi pia alijitafutia asbab. Ulama wanasema mukhtiun man yadhunnu anna Allaha tarada ibilisa, amekosa mno, amekosa kufahamu yule mwenye kudhania kwamba Mwenyezi Mungu amemfukuza Ibilisi liannahu rafadha sujuda, kwamba yeye amekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Yani leo ukiwa una fikra ya kwamba Ibilisi amefukuzwa peponi kwa sababu ya yeye amekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, basi wewe utakuwa hujafahamu. Farafdu sujudi maasiya, kweli kule Nabii Ibilisi kukataa kumsujudia Nabii Allahi Adam ni maasiya makubwa kweli, lakini hiyo ilikuwa sio sababu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa peponi huyu Ibilisi. Yeye alipoasi kule kumtomsujudia Nabii Allahi Adam, yeye akajitafutia asbabu. Na sitaki niashirie mapema, lakini tutaashiria. Mtu anapokuwa ameasi kisha akaona kweli ameasi na ameenda kinyume na Allah, huyo mtu ni afadhali. Lakini mtu ambao kwamba ameasi kisha akaona si chochote si lolote, bali anajitafutia asbabu, anajitafutia hoja, anakuwa na kisingizio kwamba mimi niko katika usawa, huyu yuko katika hatari kama alivyokuwa katika uhatari huyu Ibilisi. Tunaambiwa Nabii Allahi Adam alayhi salam ndani ya pepo alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla fi ula katika suratul Baqara, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Mola anasema tukamwambia Nabii Allahi Adam na mke wake, ishini na mukae katika hii pepo, wakula minha, na mule kutokamana na hii pepo kila kitu kilichokuweko ndani, ragadan haithu shi'tuma, chochote mnachotaka nyinyi. Lakini Mola akawapa mtihani Nabii Allahi Adam alayhi salam na Sayyidatuna Hawa alayha salam, akawambia wala taqraba hadhihi shajarata, wala musikurubie mti kama huu. Yani ikawa kila mti ni halali kwa Nabii Allahi Adam na Iblis na Sayyidatuna Hawa alayha salam, afwan. Lakini Mola akawambia huu mti musikurubie, musile mti kama huu. Ibilisi akaanza kuwaingia Nabii Allahi Adam na Sayyidatuna Hawa mpaka wakaenda kula mti kama ule. Sasa Nabii Allahi Adam alayhi salam na Sayyidatuna Hawa alayha salam walipokula mti kama ule, Hawakujitafutia asbab, wakasema sisi tuko katika usawa. Mwenyezi Mungu alituambia ndani ya Qur'ani, wa asa Adamu rabbahu faghawa, na Nabii Allahi Adam akamuasi Mola wake kwa sababu amekatazwa kula ule mti, lakini akala hivyo hivyo. Lakini baada ya kula hakusema mimi niko katika usawa, wala hakusema mimi hii jambo nilofanya ni sawa. Akamkimbilia Allah, akaregesha toba pale pale. Wakasema yeye na Sayyidatuna Hawa, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wakasema rabbana, Mola wetu, dhalamna anfusana, sisi tumedhulumu nafsi zetu ya Rabb. Na wakamwambia wa in lam taghfir lana, na usipotusamehe ya Rabb, watarhamna, na usipotusikitikia ya Rabb, lanakunanna, wallahi tutakuwa ya Rabbi, min alkhasirina, miongoni mwa wale waliokhasirika. Adamu waqaa fi lmaasiya. Nabii Allahi Adam hapa tunaona ameingia katika maasiya, wamekwenda kula katika ule mti ambao kwamba Mola amewakataza, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, lakinahu ma bararaha. Lakini Nabii Allahi Adam hajajitafutia sababu, bal taba ila Allah, alitubia kwa Mwenyezi Mungu. Lahidhu natija, hebu patilizeni, pelelezeni hii natija baada ya kuasi tu Nabii Allahi Adam. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabu rahim. Pale pale akatubu kwa Allah subhana, akaregesha toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini Ibilisi tunaambiwa ndugu zangu, yeye hakuenda kuregesha toba, bali alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Kisha baada ya kukataa, jambo la pili sio kukataa tu, iddaa amama Allahi anna unsura alladhi khuliqa minhu afdalu min unsuri alladhi khuliqa minhu Adam, akadai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ile asili aloumbiwa yeye Ibilisi ni bora kuliko ile asili aloumbiwa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Akamwambia qala ana khairu minhu. Nabii Allahi Adam, Ibilisi akaambiwa msujudie huyu Nabii Allahi Adam. Akasema mimi siwezi kumsujudia ya Rabbi, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Mwajua maana ya kwamba mimi ni bora kuliko Adam? Maanahu ittihamu llah au ittihamu lillah, ni kumtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala fi awamirihi alhakima, katika maamrisho yake yenye hikma. Yani kana kwamba huyu Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, amruka lilfadhili, wewe kumwamrisha yule aliokuwa bora, alladhi, ambayo kwamba khuliqa minan nari, ameumbwa kutokamana na moto, la yujadu fihi alhikma, haipatikani ndani yake hikma. Yani kana kwamba katika lugha kuna alfadhilu, kuna almafdhul. Kuna mtu alomkalia mwenzake kidaraja na kuna mtu ambaye kwamba amemkalia mwenzake chini kidaraja. Sasa Iblis, angalia namna alivyokuwa ni mjinga. Mtu siku yoyote hajisifu, na ukimwona mtu anajisifu huwa ni mjinga. Mtu husifiwa na watu, lakini ukimwona mtu anajisifu ujue ni mjinga sana. Mimi wajua ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi kwetu hakuna kama mimi bana. Basi wewe ni mjinga daraja ya mwisho, na unayo tabia ya Iblis. Iblis akasema mimi ni bora, mimi ni alfadhilu, na yule Adam yeye ni almafdhulu, nimemkalia kidaraja juu. Sasa ya Rab, mimi ni alfadhilu, nimemkalia kidaraja kijuu, na huyu Adam yuko chini yangu kidaraja. Vipi utaniamrisha mimi niliokuwa juu nimsujudia aliokuwa chini? Subhanallah. Anamwambia an yu'mara alfadhilu an yasjuda lilmafdhuli la yujadu fihi alhikma, kuamrishwa alokuwa juu ili amsujudie alokuwa chini, Hiyo jambo hilo ndani yake hakuna hikma ya Rabbi. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu Nabii Allahi Adam. Kaifa taamuruni amran khaliyan min alhikma, vipi utaniamrisha jambo ambalo kwamba ndani yake hakuna hikma? Yani mimi ni bora zaidi kuliko Adam, kisha unaniambia nimsujudia Nabii Allahi Adam? Ya Rabbi, wewe huna hikma. Subhanallah. Kaannahu yaqulu, kana kwamba yani anamwambia ana khairu minhu khalaqtani min narin, mimi ni bora kuliko Adam, umeniumba mimi kutokamana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba Nabii Allahi Adam kutokamana na udongo. Akawa huyu Ibilisi akakataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Sasa ndugu zangu, usiseme kwamba jambo lilomtoa nabii huyu Iblis pepo ya Mola Subhana sio kwamba amekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Mushkilatu Iblis allati taradathu min rahmatillah, mushkili ya Iblis ambayo kwamba imemfanya mpaka afukuzwe peponi, annahu yattahimu awamir Allahi bilkhuluwi anil hikma, yeye anamtuhumu Mwenyezi Mungu kwamba katika hili jambo unaofanya ya Rabbi hakuna hikma ndani yake. Mimi ni bora na huyu nimemshinda kidaraja, na mimi nimeumbwa na moto, huyu ameumbwa na udongo, kisha unaniamrisha mimi nimsujudie? Huna hikma ya Rabbi wewe. Kaannahu yaqulu lillahi, kana kwamba yeye anamwambia Allah, la hikmata indaka, huna hikma ya Rabbi wewe. Kaifa yaqulu, kaannahu yaqulu, kana kwamba yeye anasema ya Rabbi kaifa taamuru nara, vipi wewe utaamrisha moto antasjuda litini, moto ati isujudie udongo. Wewe huna hikma ya Rabbi. Lidha, kwa ajili kama hiyo, yatahimu ibilisu rabba, Ibilisi anamtuhumu Mola wake kwamba hana hikma. Anna awamirahu la yujadu fihi alhikma, zile amri aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu ndani yake haina hikma. Na ikiwa ndiyo tabia ya Ibilisi, leo wangapi katika sisi wanamtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu anaweza kuuliza limadha riba almuharram, kwa nini hii riba, kwa nini imeharamishwa? Mtu anaweza kuuliza kwa nini mwanamume katika wiratha anakuwa na fungu kubwa kumliko mwanamke? Yani na wote hawa wanastahiki wapate usaa katika, wapate sawa sawa, lakini kwa nini mwanamume katika wiratha fungu lake ni kubwa zaidi kuliko mwanamke? Ataka kujua hikma. Subhanallah, wengi sana leo tunakuwa na tabia ibilisi. Kwa nini zina inakuwa ni haramu? Kwa nini tembo inakuwa ni haramu? Tunataka kujua sababu ya Mwenyezi Mungu kuharimisha vitu kama hivyo. Na ni wengi sana watu kama hao ambao kwamba leo wamejaa katika ulimwengu. Siku moja yasemekana kuna mtu anaitwa Juha, na sote twamjua Juha nani. Alitoka kwake nyumbani akaenda, tuseme akapitia kwenye sehemu moja ilikuwa kuna shamba. Yule Juha akaenda akaona zile tikiti maji, tuseme watermelon, sio tukisema hivyo imefahamika, eh? Kisha akaona na mkunazi, akaangalia mkunazi ni mti mrefu mkubwa, lakini matunda yake ni madogo madogo. Kisha akaangalia na ule watermelon, yani haikuinuka juu bali imetambaa chini, lakini akiangalia matunda yake makubwa, akasema hapa Mwenyezi Mungu amekosea. Akasema angalia mti mrefu lakini matunda yake madogo madogo, lakini huu mti inatambaa chini hata haijainuka, lakini matunda yake makubwa. Sasa huu mti mrefu ndio ilikuwa ipewe matunda makubwa, na hii ya kutambaa chini ilikuwa iwe ni matunda madogo madogo. Basi Mungu akataka kumuonyesha kwamba hajakosea katika kuumba, akampa usingizi pale pale. Na akiwa na usingizi atakwenda kulala chini ya watermelon au atakwenda kulala chini ya mkunazi? Chini ya mkunazi.
Na yasemekana alikuwa kipara sana tena sana, ni ule ule unaowaka kabisa, inapopigwa na jua inawaka kabisa. Kuna vipara shekhe, vipara wa kisawasawa eh? Basi akalala usingizi mkali sana. Ikaja tu tunda moja kutokamana na ule tunda mkunazi, ikaja ikamgonga kwenye ile kipara vizuri, akashtuka kwenye usingizi ule juha, akashtuka. Aliposhtuka akaumia kidogo. Mwenyezi Mungu anataka kumwonyesha yeye hajakosea. Basi akasema subhanallah, Mwenyezi Mungu hajakosea. Leo ungekuwa ni ile tunda kubwa, mimi leo singekuwa hai. Singekuwa nini? Singekuwa hai. Nimekuwa hai kwa sababu tunda yake ni dogo. Lakini ingekuwa ni ile utamailo nimeniangukia mimi ningekuwa nimeshakuwa ni almarhum leo. Pale pale angalia hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Wengi na wengi ndugu zangu leo wanamtuhumu Ibilisi, wanamtuhumu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo anayofanya ndugu zangu. Na huyu Iblis alikuwa hatari kabisa, daraja ya mwisho. Ulama wanasema hakuna alokuwa mwanachuoni katika hii ardhi kama Iblis, na hakuna alomwabudu Allah kwa muda wa miaka mingi kama Iblis. Yasemekana Ibilisi ilikuwa ilmu yake ni kubwa sana, ilikuwa ilmu yake ni nyingi sana, na ibada yake ilikuwa ni kubwa sana, mpaka yasemekana alikuwa ardhini yeye. Hapa ardhini yasemekana hakuna sehemu ambayo kwamba Ibilisi hajawahi kusujudu. Yasemekana kwa muda miaka 200,000 yeye yuko katika ibada huyu Ibilisi, mpaka ulamai wakamuita aba sajada, baba wa sijida. Hakuna alosujudu zaidi kuliko Ibilisi. Lakini ile ilmu aliyokuwa nayo na ile ibada aliyokuwa nayo haikumfaa alipokuwa takabbar. Alikuwa na ujuzi mwingi sana, alikuwa na akili kubwa sana Ibilisi. Ibilisi mpaka sasa hakuna mtu ambaye kwamba ni mjanja na ni mkubwa wa akili kama Ibilisi. Yasemekana siku moja Ibilisi alikuwa atembea na wafuasi wake tu, wale tuseme wanafunzi wake. Basi kwa mbali Ibilisi akaona kuna mtu amesimama sehemu anaswali, lakini yule mtu alikuwa karibu na ukuta. Ikawa ule ukuta yaanguka sasa, na ikianguka itamwangukia yule mtu ambaye kwamba yuko katika ibada ya swala. Yasemekana subhanallah, Ibilisi alitoka mbio, na yasemekana hakuna siku aliyotoka mbio kama ile siku. Alitoka mbio akaenda akaizuia ile ukuta isimwangukie ule jamaa, akaisimamisha ule ukuta usianguke. Basi baada ya hapo wale wanafunzi wake wakamlaumu, akamwambia Ibilisi, mbona wafanya hivyo wewe? Si ungeacha ule ukuta umwangukie ule jamaa akafalia akafa, hatuna haja na yeye, sisi tutataka afe. Mbona umetoka mbio ambapo kwamba hatujawahi kukuona ukitoka mbio kama hizo? Akaambia, nyinyi wajinga, hamuelewi. Yule mtu lau angeangukiwa na ule ukuta angekufa kwenye swala, na anaokufa kwenye swala anaenda wapi ya ikhwan? Anaenda wapi? Anaenda peponi. Sasa hataki Ibilisi yule mtu ukuta umwangukie aende wapi? Angalia ile akili aliyokuwa nayo, ingawa ni akili ya upotevu. Sasa ilmu aliyokuwa nayo ni ilmu kubwa sana, pamoja kwamba ndugu zangu, ilmu peke yake haina manufaa yoyote. Ikiwa una ilmu lakini ndani ya moyo una kibri, ndani ya moyo una dharau, una hasadi kama alivyokuwa nayo Iblis. Ndo moja katika ulama anasema, walau kana fil ilmi min duni tuqa sharafun lakana ashrafu khalqi llahi iblisu. Anasema lau ungekuwa katika elimu pasina ucha Mungu ni utukufu, yani mtu akishapata elimu tayari ashapata daraja mbele ya Allah. Yani akiwa na elimu pasina ucha Mungu Basi lakana ashrafu khalqi llahi Ibilisu, ingekuwa mtukufu katika viumbe wote wa Allah ni Ibilisi ndo angekuwa mtukufu, kwa sababu hakuna alim kama Ibilisi. Ibilisi ni mtu hatari sana, na leo sisi tunasema mtu fulani ni adui wangu, ananisengenya, mtu fulani ananidhulumu, ni adui wangu, lakini hakuna adui mkubwa kwako wewe kama Ibilisi. Ibilisi ni adui mkubwa sana. Ukisikia adui ni nani? Ni yule ambaye kwamba anakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo badili tumpige vita Ibilisi, tunapigana uadui sisi kwa sisi. Yule mtu hanipendi, wacha nimfanye adui wangu. Yule mtu yuko hivi, wacha nimchukie. Wewe mtu ambaye kwamba unastahiki kumchukia, mtu ambaye kwamba unastahiki umfanyie uadui ni Ibilisi. Na hata Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaitana aduwwun lakum, hakika shaitani ni adui wenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mumfanye Ibilisi kwamba ni adui. Lakini leo sisi twamwona mtu fulani ni adui wangu, mtu fulani hanipendi, mtu fulani ni kadha. Kwa nini? Na hakuna adui mkubwa kama Ibilisi. Ibilisi yasemekana hali ya kwamba yeye ni adui mkubwa, hataki binadamu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unapokuwa karibu na Allah subhanahu, hapendi kabisa, yeye anakuchukia sana. Ibilisi rafiki yake ni yule ambaye kwamba yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa haya maneno amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema idha qaraa ibnu adam as-sajdata, pindi ibn Adam anaposoma sijida, fasajada, binadamu akaenda akasujudu mbele ya Allah, i'tazala ash-shaytanu, yule shaitani anamuepuka yule jamaa aliosujudu, anakaa kando kabisa. Anafanya nini akikaa kando? Yabki, analia kwa sababu ya yule anaosujudu pale. Yakulu, na anasema ya waili, ewe maangamivu, maangamivu ni yangu mimi. Umira ibnu adama bisujudi, ameamrishwa huyu ibnu Adam amsujudie Mola wake. Fasajada, huyu bina Adam akamsujudia Allah, falahu aljanna, ni yake yeye pepo kwa sababu amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umirtu bisujudi, na mimi Ibilisi nimeamrishwa nimsujudie Adam, fa abaitu, nikakataa, faliyannaru, basi ni yangu mimi moto, mimi nitaingia motoni, kwa sababu bina Adam ameamrishwa amsujudie Allah na akamsujudia Allah, atapata pepo. Mimi nimeamrishwa nimsujudie huyu Adam nikakataa, basi mimi ni wa motoni. Sasa Ibilisi akimwona binadamu yoyote yuko katika ibada, yeye analia, hana raha, hana chochote, yani hayuko katika hali ya kawaida kwa sababu ya kumuona binadamu yuko katika ibada. Ndugu zangu, Ibilisi ni mtu hatari sana. Yasemekana siku moja, kuonyesha kwamba Ibilisi kiburi yake ni kubwa, siku moja aliregesha toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa imekuja katika Nuzhatul Majalis. Akaregesha toba, ya Rab, nisamehe, mimi nimekataa kumsujudia Nabii Allah Adam, naomba msamaha ya Rab. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi sina shida na wewe, lakini mimi sina shida wala sina tatizo na wewe. Kitu naomba kwamba nataka nikwambie, wewe hujanikosea. Wewe ulikataa kumsujudia Nabii Allah Adam. Sasa kama kweli wataka msamaha wangu, walijua kabri ya Adam, kabri ya Nabii Allah Adam, wajua sehemu iliyopo, nenda kasujudu juu ya kabri ya Nabii Allah Adam. Ukishamsujudia Nabii Allah Adam, mimi nitakusamehe. Yule Ibilisi akamwambia, ya Rab, ana lam asjud lahu hayyan fakaifa asjudu lahu mayita, mimi sikumsujudia alipokuwa hai ya Rabbi, leo nimsujudie Adam amekufa. Angalia, anazidi kuwa na kibri. Alipokuwa hai ukaniamrisha nimsujudie Adam, sikumsujudia. Leo amekufa, ati niende juu ya kabri ya Nabii Allah Adam nimsujudie? Haiwezekani ya Rab. Angalia ile kibri, na maasi aliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanasema hii sijida ina hikma kubwa sana, na inayo hikma mbili. Wana sisi katika kila rakaa moja tunaamrishwa mara ngapi tumsujudie Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaamrishwa tumsujudie Allah katika kila raka mara mbili. Kwa nini? Wanasema rakaa ile sijida ya kwanza litaati amri llah, ni kutii amri ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tumsujudie. Kwa fupi, tunaposujudu katika ile sijida ya kwanza tunafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sijida ya pili tunayosujudu limukhalafati shaitani, tunamkhalifu yule shetani. Shetani amekataa kumsujudia Allah, sisi tunamwambia shetani, ikiwa wewe umekataa kumsujudia na Nabii Allahi Adam au umekataa kumsujudia Allah, sisi tunakutia uchungu. Tuangalie sisi tumsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi'ula. Hiyo ni hikma ambayo kwamba ulamai wameeleza katika vitabu. Ndugu zangu, tumalize. Shetani alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam, na akawa na kibri na hasadi. Kisha vile vile hakutosheka na ule uovu wa kule kumsujudia, kukataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, istamarra fi ghawai, akaendelea katika upotevu pale alipomwambia Mwenyezi Mungu, Mola akamwambia, alimwambia Mwenyezi Mungu, bima aghwaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Angalia namna anavyozungumza na Allah subhanahu, bima aghwaitani, kwa yale ulionipoteza mimi. Subhanallah, anamwambia Mwenyezi Mungu ati Mungu amempoteza yeye Ibilisi. Mungu, sisi tunapopotea, alotaka sisi tupotee ni Allah kweli, ni nafsi zetu, lakini yeye anamwambia Mwenyezi Mungu bima aghwaitani, kwa yale ulionipoteza. Ati Mungu alimpoteza yeye, anamchukulia ahadi tena na kiapo, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, wallahi wallahi nitawakalia hawa waja wako katika njia yako iliyonyoka, nitawaziba katika njia yako iliyonyoka, wasikwenda kutekeleza ibada ya Rabbi, nitawapoteza hawa ya Rabbi. La ughwiyannahum, wallahi nitawapoteza sirataka almustaqim, na njia yako iliyonyoka ya Rabbi. Subhanallah, anachukua ahadi Ibilisi kwamba atatupoteza sisi. Sasa sisi hakuna mtu mbaya ndugu zangu kama Ibilisi. Sisi hatujui Ibilisi tumemkosea nini, bila sababu yeye anataka kutupoteza, lakini Mwenyezi Mungu ana hikma. Pale ambapo kwamba Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu hakumuuliza Ibilisi kwa nini, yani hakumtoa tayari peponi, nenda wewe umekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Mungu alimuuliza suala, akamwambia ya Ibilisu, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, akamuuliza kwa nini, kitu gani imekuzuia wewe usimsujudie Nabii Allahi Adam pale nilipokuamrisha? Sio kwamba amekataa sijida tayari Mwenyezi Mungu akamtoa ndani ya pepo. Kitu gani ilikuzuia usimsujudie Nabii Allahi Adam? Qala ana khairun minhum, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokamana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba huyu Nabii Allahi Adam kutokamana na udongo. Sasa moto ni bora zaidi kuliko udongo, ndio anavyodai huyu Iblis alayhi la'natullah. Mwenyezi Mungu aliposikia hivyo, lau angesema ya Rabbi, mimi nisamehe, kweli nimekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam, wallahi Mwenyezi Mungu angemsamehe, Mola angemsamehe kabisa Ibilisi. Lakini akamwambia mimi ni bora, nitamsujudia vipi huyu? Umeniumba na moto na huyu umemuumba na udongo. Ndio pale Mwenyezi Mungu sasa akamwambia fakhruj minha, toka katika pepo yangu, fa innaka rajim, na umefukuzwa, una laana. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na hakika juu yako kuna laana yangu mpaka siku ya Kiyama, umelaaniwa wewe Ibilisi. Qala rabbi, akasema Mola wangu. Angalia, amemkosea Allah tena namna alivyokuwa mzuka, anasema rabbi, Mola wangu, mlezi wangu, mlezi wako unamuasi wewe. Faandhirni, niache ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ambayo kwamba watu watafufuliwa. Nipe muda ya Rabbi niishi katika dunia. Qala fa innaka minal mundharin. Mungu akamchukulia ahadi akamwambia, wewe ni katika wale waliopewa muda, lakini ila yaumil waqti maalum, sio mpaka kiyama, mpaka siku maalumu ndio utatoka katika pepo kama hiyo, utakufa katika dunia kama hii. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho kwamba imemfanya Ibilisi asimsujudie Nabii Allahi Adam ni hasad aliyokuwa nayo. Alikuwa na hasadi kubwa sana, na hakuna kitu kibaya kama hasadi. Hapa nimalize kwamba hasadi ni kitu kibaya, na hakuna mtu hatari kama hasid. Na hata ndani ya Qur'ani imekuja sisi tujilinde, wa min sharri hasidin idha hasad, tujilinde na yule shari wa hasidi. Siku moja asemekana mfalme alitaka kujua baina alhasidi walbakhil, baina ya mtu hasidi na mtu bakhili, nani mbaya zaidi? Basi yule mfalme akawambia serikali wake, zungukeni katika mji wangu, munitafutie mtu hasidi kabisa daraja ya mwisho, amewashinda watu wote katika uhasidi. Basi wale serikali wakaingia katika ule mji, wakamtafuta mtu ambaye kwamba ni hasidi daraja ya mwisho, shekhi. Wakafika kwa jamaa mmoja, wakamuona ndo hasidi daraja ya mwisho. Yani namna alivyokuwa hasidi, labda hata mfano akimuona mwanzake anaenda chooni, yeye anakuwa na wivu, ah, mwanzangu anaenda chooni ule. Subhanallah. Basi wakamleta mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Ule mfalme akamwambia tena, ha, munitafutie mtu alokuwa bakhili daraja ya mwisho. Akatafutwa ule bakhili daraja ya mwisho kabisa, wakampata ni jamaa moja, labda hata huenda mfano pumzi akatoa na pua moja, kwa sababu lau atatoa na yote mawili atakufa mapema. Sasa akaletwa mbele ya nani? Mfalme. Mfalme akataka kuwatia mtihani alhasid walbakhil, akawaambia, nyinyi munanijua mimi ni mfalme wenu na mimi niko na mali nyingi sana. Sasa naomba kila mmoja aombe chochote anachotaka, lakini masharti yangu, wa kwanza mathalan awe ni hasid au awe ni bakhil, akianza kuomba yule mwanzake ambao kwamba hajaomba atapewa mara mbili. Yani mfano hasidi ikiwa ameanza kumwomba ule mfalme, mimi nataka 100,000, yule ambao kwamba hajaomba ni bakhili, bakhili atapewa 200,000. Akaambia sasa ambao hajaomba atapewa mara mbili. Akaambia ombeni. Basi ikawa kila mmoja ni mtihani, hataki kuomba kwa sababu anajua mwenzake atapewa mara ngapi? Mara mbili. Yule hasidi anamwambia bakhili, omba bana. Bakhili pia anamwambia hasidi, omba bana. Kila mmoja hataki kuomba. Na angalieni ndugu zangu, hakuna watu wabaya kama hawa. Wewe hata ukaomba 100,000 itakuwa huna, ni maskini, mwenzako akapewa 200,000, shida iko wapi? Lakini yule mfalme alipoona wote wawili hawataki kuomba, akawaambia msinicheleweshe, mimi niko na kazi zangu, kila mmoja lazima aombe. Basi yule hasidi akafikiria ni maskini shekhe, hana chochote, lakini akamwambia yule mfalme, nitoe jicho moja. Aomba atolewe jicho moja, mwenzake atatolewa yote. Subhanallah, la ilaha illallah. Mfalme akajua kwamba hasidi ni mtu mbaya zaidi kuliko nani? Kuliko bakhili. Na sisi inshallah, hasad na kibri ni tabia ya shetani. Mwenyezi Mungu hizi tabia aondoshe katika nyoyo zetu, aondoshe katika mujtama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.